Safari kuelekea hospitalini ilikuwa ndefu kuliko kawaida. Hakuna aliyekuwa na utulivu ndani ya gari. Neema alikuwa amekaa dirishani, macho yake yakitazama nje, lakini akili yake ikiwa mbali kabisa. Zuberi alikuwa pembeni yake, kimya, lakini moyo wake ulikuwa na maswali mengi. Swali kubwa zaidi likiwa moja: kwa nini baba mdogo wake Neema alilitaja jina lake? Hakumjua kwa undani kiasi hicho, au ndivyo alivyodhani? Mbele yao, Tarik alikuwa anaendesha gari kwa ukimya usio wa kawaida. Hakuna aliyejua alikuwa anafikiria nini, lakini ndani yake mambo yalikuwa yanachanganyika: wivu, hasira na hofu ya kumpoteza Neema kabisa.
Walipofika hospitali, hali ilikuwa ya taharuki. Kaka wa Neema alikuwa tayari amefika. Uso wake ulikuwa umejaa uchovu na wasiwasi. Lakini alipomwona Zuberi, uso wake ukabadilika mara moja. "Wewe umefika hadi huku?" alisema kwa mshangao wenye hasira iliyojificha. Neema hakumpa nafasi. "Kaka, si muda wa hili sasa. Baba mdogo yukoje?" Alivuta pumzi ndefu. "Madaktari wanasema hali yake si nzuri. Anaweza kuongea kidogo, lakini si kwa muda mrefu." Neema alifumba macho kwa huzuni. Lakini kabla hajaongea zaidi, kaka yake alimtazama Zuberi kwa namna isiyo ya kawaida, kana kwamba alikuwa akimwangalia si kama mtu wa kawaida tena, bali kama jibu la fumbo fulani.
Waliruhusiwa kuingia mmoja mmoja. Neema aliingia kwanza. Alipotazama kitandani, machozi yakamjaa tena. Baba mdogo alikuwa dhaifu sana, mashine zikitoa sauti ndogo za mara kwa mara. Lakini alipomwona Neema, alitabasamu kidogo. "Neema," alisema kwa shida. "Baba mdogo, tafadhali usiongee sana," Neema alisema huku akimshika mkono. Lakini mzee huyo alitikisa kichwa. "Lazima niseme kabla sijachelewa." Neema alishtuka. "Nimuite nani?" Mzee alifumba macho kwa sekunde chache, kisha akafungua taratibu. Zuberi. Jina hilo lilitoka tena, safari hii kwa uhakika zaidi.
Zuberi aliingia chumbani kwa hatua za tahadhari. Mzee alipomuona, macho yake yalijaa hisia ngumu kueleweka, hisia za mshangao, huzuni na hatimaye afueni. "Karibu," alisema kwa shida. Zuberi alisogea karibu. "Mzee, ulihitaji kuniona?" Mzee akamwangalia kwa muda mrefu sana, kana kwamba alikuwa akiangalia sura ambayo alikuwa ameisubiri kwa miaka mingi. Kisha akauliza swali lisilotarajiwa. "Una miaka mingapi sasa?" Zuberi alichanganyikiwa kidogo. 27. Mzee akafumba macho, akavuta pumzi ndefu. "Ndiyo," alijisemea, "nilijua siku hii itafika." Neema na kaka yake waliinama karibu zaidi. Kila mtu sasa alikuwa anasubiri. Na hapo ndipo mzee alianza kusema maneno yaliyobadilisha kila kitu. "Zuberi, kuna ukweli ambao hukuwahi kuambiwa." Zuberi alihisi moyo wake ukigonga kifua kwa nguvu. "Ukweli gani?" Mzee alimtazama moja kwa moja. Sauti yake ilikuwa dhaifu, lakini kila neno lilisikika wazi. "Baba yako hakufa kwa ajali kama ulivyoambiwa."
Kimya kizito kikatanda chumbani. Macho ya Zuberi yakapanuka. Kivipi? Mzee alitaka kuendelea, lakini ghafla mashine zilianza kutoa sauti tofauti. P, P, P. Madaktari wakakimbia ndani. Kila mtu atoke nje sasa. Neema akalia kwa hofu. Kaka yake alimshika. Zuberi alibaki ameganda, kana kwamba dunia ilisimama. Hakupata jibu kamili.
Alibaki na nusu ya ukweli. Na wakati huo huo, nje ya chumba, Tarik alikuwa amesimama pembeni akisikiliza kwa siri. Uso wake ukabadilika aliposikia sentensi ile moja: "Baba yako hakufa kwa ajali." Kana kwamba tayari alijua jambo kuhusu hilo.
Dakika chache baadaye, daktari alitoka nje. Uso wake ulikuwa mzito. "Samahani," alisema polepole. Neema alifunika mdomo wake kwa mikono. Kaka yake akasogea mbele haraka. "Dokta, anaendeleaje?" Daktari akashusha pumzi. "Yupo hai, lakini amepoteza fahamu. Hatujui ataamka lini." Hiyo ilimaanisha jambo moja: ukweli ulikuwa bado umefungwa. Lakini kabla kila mtu hajatawanyika, simu ya Zuberi ilipokea ujumbe mpya kutoka namba isiyojulikana. Alipoifungua, uso wake ulipoteza rangi. Ujumbe ulikuwa mfupi sana: "Ukichimba ukweli wa kifo cha baba yako, utampoteza Neema milele."
Nani ametuma ujumbe huo wa kutisha? Baba yake Zuberi alikufa vipi hasa? Tarik anajua nini kuhusu siri hii? Na je, ukweli huu utaunganisha au kutenganisha kabisa Zuberi na Neema? Zuberi anaingia kwenye safari ya kutafuta ukweli wa kifo cha baba yake, lakini kila hatua anayopiga, hatari kwa Neema inaongezeka. Usikose sehemu ijayo hapa hapa Baletse Tales.
Wewe ni pumzi yangu ya mwisho, nikizama kwenye maumivu. Hata dunia ikituvunja, bado tutabaki.